Washukuru wazazi kwa malezi mazuri ambayo wamemlea kijana wao. Kwa kweli tumepoteza sana. Kwa sisi wanafamilia ya halmashauri ya Kiteto, kwetu ni pigo kubwa sana. Ni pigo ambalo si rahisi kuliziba kwa wakati huu, lakini ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kupingana nayo, na kila aliyekuwepo hapa lazima ataonja mauti. Kwa hiyo kila mtu atamkuta kwa ahadi ambayo alioipanga na Mola wake.
Benzi kwa kijana huyu alimshughulikia sana kuhakikisha kwamba anaajiriwa sana, mimi nafahamu, na kwa bahati nzuri akafanikiwa. Na ni bahati, kuajiriwa ni bahati, kwa sababu vijana walikuwa wawili, kuna kijana wangu mimi mwenyewe, alafu kuna huyu bwana mdogo ambaye amefariki. Wote walikuwa wameingia kwenye interview moja, lakini huyu ndo akafanikiwa.
Kwa hiyo mimi kama mwajiri tumetekeleza yale ambayo mwajiri anatakiwa atekeleze kwa mtumishi wake, kwa maana kumuuguza, lakini pili na kumzika. Taratibu za serikali zinatutaka au zinamtaka mwajiri kumzika mtumishi wake. Kwa hiyo nashukuru kwamba tumemzika.
Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kufa. Wa innama tuwafauna ujurakum yaumal qiyama, na si mengineyo mtalipwa malipo yenu siku ya Kiyama. Ni malipo gani? Fanya amali nzuri kwa ajili ya kesho akhera.
Lakini naomba nitumie fursa hii, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, Mkurugenzi, hebu sasa kupitia tukio hili, ile barabara imeshatokea matukio ya kuua zaidi ya watu watatu au wanne. Tukio la kwanza alifariki marehemu Kibai. Tukio la pili amefariki mtumishi hivi juzi juzi kama alivyosema Mheshimiwa Mkurugenzi. Lakini hii ni mara ya tatu. Hebu tunawaomba muwasiliane na watu na hasa meneja wa TANROADS mkoa, kwa sababu ile barabara ni ya TANROADS. Watuwekee matuta pale, at least wewe una bumps tatu katika ile barabara ili kupunguza spidi ya vyombo tunavyovitumia vya moto. Lakini tusipofanya hivyo, kila siku tunaweza kujikuta tunaendelea kuzika, tunaingia kwenye majonzi kwa jambo ambalo liko ndani ya uwezo wetu.
Kweli kati ya watendaji waliofanya kazi ndani ya miaka 30 naweza nikasema hakuna anayefikia kiwango chake. Ni mtu mwenye heshima, ni mtiifu, ni mhudhuriaji wa vikao.
Katika level za utafutaji alikuwa anafanya shughuli zake, alikuwa kijana mwema, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Lakini yote kwa yote tunasema ni mitihani ya Allah, na Allah yeye ndiye atakayemtangulia kwa kila jambo.
Sisi huu msiba umetuathiri sana kwa sababu huyu kijana alikuwa ni kijana wetu mchapakazi, alikuwa anategemewa na familia. Kwa hiyo ni msiba ambao umetuumiza sana sisi kama wanafamilia.
Kwa sababu alikuwa ni kijana anayetegemewa na familia, pia alikuwa ni mtu muhimu na ni kiungo muhimu kwenye familia yetu ya Mbuguni. Pia alikuwa ni mchapakazi na mpenda watu, na alikuwa hana baya na mtu wa aina yoyote. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa yale mema yote aliyoyafanya kwenye jamii yetu ya Kiteto pamoja na Dosidosi kwa ujumla.
Watu wengi wamenipa matumaini, na kila mtu ajue sasa kwamba ni lazima awe na imani na kila mtu, tusikae kijambazi. Leo tumeona mfano mkubwa sana wa kijana huyu, kila mtu anakuja anamshukuru. Sasa ni malezi ambayo yametokana na wazazi. Kwa hiyo wazazi tuangalie sana watoto. Nikisema hapo kwamba msiba utakuwa umekwisha, tumemaliza, hakuna kingine iliyobaki, zitabakia mila zetu na desturi ambazo tutazimaliza sisi wenyewe. Asanteni.